Wa Igembe Central na Katherwa, Bwana Yesu asifiwe. Mupo Katherwa, mupo? Weka makofi sawa sawa, tupigie rais wetu makofi ya kilo. Ngoja ngoja, tafadhali, ngoja ngoja ngoja, tupigie rais na naibu rais makofi ya heshima, sababu ya kuja hapa leo kusikiza mambo ya Igembe na mambo ya Meru na mambo ya Kenya. Weka vizuri, moja ingine ingine. Asante rais kwa kufika hapa leo. Mimi rais nitasema hawa watu nimefurahia sana. Wale watu ambao huharibu mmea wa miraa, huwa anasema mtu akikula miraa hawezi pata watoto. Leo umeona vile rais, watu hapa ni kama nzige, sababu miraa inasaidia miili yetu zaidi, na ndio sababu unaona tuna umati kubwa hapa ya watu. Rais, unajua Meru is very unique, na kama umeona atubeto ethuribo kuona atongeria bonthe ba Meru, viongozi wote wa Meru kutoka gavana na serikali yake ya county. Vijana ngojeni, Kajuju atapewa nafasi na rais mwenyewe, ngoja tu atapewa nafasi hiyo mnaomba. Kwa hivyo rais, kutoka gavana na serikali ya county na MCA 69, watu wote wanasupport wewe na serikali yako. Senator, women rep na 10 MPs wanasupport wewe 100 kwa 100. Wameru wote wameamua wakae na wewe. Sababu gani? Rais, wewe sasa leo tumefunzwa na Dr. Bishop, Archbishop Dr. Njuguna. Sasa wewe ndiye jirani wetu wa maana. Na Meru iko kwa mtaro, hata sio mtu mmoja. Iko kwa mtaro, lakini vile umetusukuma kutoka uchukue hatamu ya rais, tuko karibu kutoka kabisa rais kwa hiyo mtaro, sababu wewe ni jirani yetu mwema. Kwa hivyo pahali inabaki wewe tusukume ndio tuweze kutoka. Kila kitu nitakuomba rais, sababu leo tumekuja tu kwa ibada. Hawa sio Wameru wote wale wako hapa. Mimi ningeomba tupewe siku 3, wewe rais ukiwa ukae hapa Meru siku 3. Ibo kwenda rais ya Meru ntuku 3 atuthikira gontu nturene. Ibo kwendete kuona barabara ya Kore wengwa. Ibo kwenda ona barabara ya KK gweta Athero gweta stage. Ibo kwenda ona barabara hii inatoka Muringene kwenda Rare mwenyewe. Mnaomba rais akuje hapa? Mnataka akuje lini? Kesho. Mumesema ni kesho. Sasa tunaomba siku 3. Siku moja rais akae hapa Igembe, si ndio? Siku ingine tuende Tigania. Siku ingine tuende Imenti, si ndio? Tukimaliza siku 3 sasa akanyange kwenda Tharaka Nithi, atokee Embu akielekea Nairobi. Si namna hiyo? Sisi tumekubaliana. Tupige kura ama tusipige? Tupige kura. Unajua mimi ni speaker pale Senate na nilisapotiwa na rais wetu. As many as of those of the similar opinion say aye. The ayes have it. Ingine rais, kuna soko ilifunguka Djibouti ya miraa. Hata leo tuko na Director General wa AFA ambaye ni mtoto wetu. Ilifunguka, lakini kufikisha miraa pale imekuwa ni shinda kidogo, sababu hakuna ndege inaruka kwenda Djibouti moja kwa moja. Kwa hivyo rais, sababu wewe ni mtu wa ukarabati maneno, tupe ndege moja tu inaruka pale, ongea na rais wa huko, alafu tupate ndege ya kupeleka mazao ya miraa mpaka Djibouti. Ingine rais, ikiwezekana pale, nimeongea na barozi jana wetu wa Mogadishu, nimeongea na Kobai Kirengo wa Mogadishu, amesema bado kuna mambo anasukuma, lakini tulipeleka, lakini hajaweza kabisa kusaidia soko ya Mogadishu ama ya Somalia. Kwa hivyo anaomba nafasi ulipe hiyo kazi naibu rais, lakini tunaomba tukae tena na naibu rais ndio akuletee ripoti ingine vile unaweza tusaidia mahali tumekwama, ndio tupate kilo mingi ya kupeleka pale Somalia. Ile miraa inaenda Somalia ni kidogo, ile inabaki hapa mashinani ni mingi sana, na ile soko ni kubwa. Kwa hivyo rais, ukitusaidia hapo tutashukuru.
Hii cattle rustling hapa kwa mpaka saa hii imetulia kidogo pande ya hii ya Igembe na pande ya Tigania imepungua kiasi. Lakini tumepata shida kubwa pale Buuri constituency, maili 7 kwenda juu Ngarendare huko kwa msitu. Rais, nimeongea na county commissioner. Akipata support zaidi ya askari NPR waongezewe, bwana gavana utuongezee. Wale jamaa walikuwa wanakaa kwa soko pale walitrainiwa Manyani, utusaidie wengine, ndio hiyo mpaka tuweze kupata askari ya kutosha, sababu Isiolo na Meru pale Buuri mambo imechemka sana. Imekuwa na migomo huko, lakini naona tutasaidika rais. Rais, unajua sisi wakati ulitupatia naibu rais pande ya Meru, sisi tuliridhika. Ile mambo ilikuwa inasemekana ya ukabila, kutenga sehemu hii na hii na hii, hiyo mambo ilimalizwa na naibu rais. Na naibu rais, nakushukuru sababu umekuwa Mkenya sasa, si ile tulikuwa tunapewa story tu ya sehemu moja. Na kwa hivyo wewe unaendelea kutushikilia sana ya area hii na area ya Kenya. Kwa hivyo wewe endelea kutusukuma, kutuendelea namna hiyo. Na rais, nikueleze, tukiwa hapa Igembe leo, sisi wa Meru tumeamua. Kuna wakati watu walisema wa Meru walikula chokaa, lakini ilikuwa poronjo tu. Wetemo Meru oro machokaa kuma nthiguru irombo. Na tututethura turi bia kuma thirikari-inĩ ĩrĩa twathurire ti ũma. Tũtũ twaringĩrĩria Ruto kura. Tulipiga kura tukakuwa namba 4 Kenya mzima. Na hakuna mtu atathubutu kutuambia tutoke kwa hiyo serikali tuende kwa kona fulani, na simu tunapiga iendi vizuri. Rais, unajua wakati tulikupea kiti ya rais, hii mlima inaitwa Mount Kenya ilikuwa imeenda chini. Wakati tulikupea rais na ukachukua naibu yako mahali, hii mlima ilimea, tunge kuona ukiwa huko Sugoi, ukiwa Rift Valley na ukiwa Ikulu ya Nairobi. Lakini sasa bila tuko na ndugu yetu Kindiki, sisi tunakuona kama carpet kutoka hapa tunaona State House. Hata juzi umepeleka sisi wengi huko State House, lakini wengi hapa hawakuenda, wanaomba pia wakipata nafasi waende State House pia wakuje wakusalimie huko. Ivo kwenda gweta State House? Bwe tayari? Ambo ne baraba teta State House bakwenda gweta narua. So rais, unaona wengi hawajafika huko, so pia wakaribishe huko ndio waweze kusikia mambo yako vizuri. Mimi nasema asante. Meru siku hizi imetulia. Ile shida ilikuwa Meru tuling'oa, na mimi ndio nilikuwa chief engineer ya kung'oa ile shida ilikuwa Meru, na nataka nichukue nafasi hii sasa nialike gavana wa Meru ambaye tuliweka kwa kiti ndio shida iweze kuisha hapa Meru. Na sika ya mwisho, sikia ya mwisho, unajua hapa tuko na King of Mbwekse. Unajua Mbwekse, King of Mbwekse ako hapa. Vijana, Mbwekse, Mbwekse, ni Mbwekse si Mbwekse? Ni Mbwekse si Mbwekse? Sasa huyu Mutuma.